Uwe na VPN sasa. VPN yenyewe mtandao unasumbua. Kwanza nisome Biblia kidogo. Afu WhatsApp sijapitia. Kwani leo status hapa kuna Pastor Rebecca amesema nawapenda sana. Pastor Alex anasema nawapenda sana Steady na Roda. Mwingine hapa. Oh, kuna Adonai, kuna mtumishi Robati. Oh. Aha, advocate alo. Picha za Bwana Yesu asifiwe sana. Safari inafanya nini? Jamani, mtu nielewe anachokisema. Hapa nazungumza uhalisia wa maisha yetu hapa. Sasa ngoja kwanza nikana nileta kwa mtoto nikampikie kidogo. Mezunguka kidogo sasa hivi. Alafu hivi kwenye Instagram hawajatuma chochote. Notification hazipo. Nawaambia kuna watu tunashikaga simu hizi tunakuwa nazo hivi ndani ya lisali zima. Na sio kwamba upo kwenye ile simu, labda nipo naingia, ngoja niingie kwenye ujumbe wangu niliotuma, message wame comment vipi, nijibu comment au niangalie maendeleo ya kurasa zangu nazohubiri Injili. Na hata tukiingiaga kwenye kurasa zetu tunapita tu, zinakuja nyingine. Jamani, mimi namuomba Mungu sana. Na natamani mimi na wewe pia tumuombe Mungu sana. Ikiwezekana tunapokuja kwenye makongamano mengine nisikie baadhi ya shuhuda za watu wakisema kwamba nimeanza kuokoka kwenye hivi jamaa. Na mimi namuomba Mungu niwe miongoni mwao. Kwa sababu nami bado nashtuliwa sana. Roho inaniumaga sana. Yaani sisemi mimi ndo nimevuka kwenye hichi kipengele. Mimi mwenyewe nashtuliwa sana. Ndio maana naongea hapa kwa sababu ni hali ambayo huwa inafanya nini? Inaniumiza. Kwa unakuta umeingia kwenye simu. Nasema picha hizi. Sasa mimi leo sasa nikiingia nitaangalia kwenye ukurasa wangu tu. Utakayokutana nayo. Lazima ufuatilie. Na unapofuatilia shetani anatupotezea muda sana. Unakuta nusu saa. Ile nusu saa ungekuwa unazungumza na Mungu. Kwa haraka haraka adui anaweza kajibu akasema kwamba amna, unakuwa unafuatilia mambo ya ulimwengu. Asikudanganye mtu. Kuna watu tuliingizwa kwenye simu kwa mfumo kana kwamba tutakuwa tunahubiri injili kwa njia ya mtandao, ndio mtandao ukatubeba ukawa ndio Mungu wetu, ndio mawasiliano yetu. Na baadaye tunageuzwa tunaenda kuwa ni waumini wa mitandao, watakatifu wa mtandaoni. Nasikika vizuri hapo? Watakatifu wa wapi? Wa mtandaoni. Mawasiliano yako yapo kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jamani, kuna mtu amenielewa hapo? Wangapi wanatamani tuvuke kwenye hichi kipengele? Wangapi wanataka tuvunje ukaribu na masimusimu, tuweke ukaribu na Mungu? Hakuna mtu hajanyosha bado. Mungu awabariki sana. Naamini tutapiga hatua. Tutapiga hatua. Hata kama una kibata ni kuna siku utatamani uwe na hii kubwa ili kwamba ujisogeze na wewe kwenye dunia. Sio vibaya, lakini wewe angalia tu. Masaa mata simu tukijumlisha kwa siku tunakuwa nayo masaa mangapi? Roho Mtakatifu atusaidie sana. Watu wa Mungu, na maandiko mengi, lakini hebu naomba niishie kwanza hapo. Funika macho. Bwana Yesu, nakubariki kwa neema yako. Asante kwa ajili ya wakati mzuri. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana naamini kwamba litatusogeza na kutuvusha kwenye hatua nyingine. Ujuri wako nimesimama hapa kama mtumwa ili niwakilishe ile neema na nguvu na sauti yako ndani yetu ili tuweze kusogea mbele na kupiga hatua Katika ufalme. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Sante kwa ajili ya watumishi wako wote Bwana waliosikia neno hili. Ninaamini Mungu utakwenda kutubariki na kugusa zaidi mioyo yetu, na pamoja na masomo mengine yote yaliyoendelea mahali hapa ambayo Bwana yamehusika kutujenga katika mwili wako Bwana Yesu Kristo. Ninaamini Baba, kupitia kongamano na ibada hizi mfululizo, Baba, zitaendelea kujenga shauku ya kukutaka wewe, shauku ya kukutafuta na bidii ya kutenda mapenzi yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wajoli wako wote. Naomba Bwana neema yako ya uzima kazidi kutufunika hata siku ya kesho ambayo imesalia. Ninaomba Bwana ikawe na utukufu kuliko siku ya kwanza, ukamalize pamoja nasi kwa ushindi mkubwa, tukasikie sauti yako, tukasikie neno lako kwa watumishi wote ambao Bwana utawasimamisha katika madhabahu hii. Ninakusihi Bwana, tukasikie neno lako kupitia wao, tukasikie maonyo, makemeo, faraja, matumaini, kupona kupitia wao, kila mmoja sawasawa na njaa na shauku atakayokuwa nayo. Bwana nakusihi Baba na kuomba ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen. Mungu awabariki sana. Karibu Pastor.